Ni kwamba safari ulitoka Pennsylvania ukaenda Illinois, Chicago, then ukaenda nani, ukachukua mzigo mwingine Michigan, umekuja hapa lakini unaelekea unaenda California.
Safari Michigan. Hapa naenda zangu California. Yeah, sasa huu narudi zangu nyumbani.
Then kutoka California utarudi North Carolina na mzigo mwingine.
Sababu narudi nyumbani, nimeshafanya kazi mwezi mzima nje.
Sasa hiyo trip, how much does it pay you?
Sasa tupige mahesabu vizuri. Kama dereva dereva wa kawaida ambaye anakuja kuanza anafanya kazi na mimi ni senti 70 kwa maili.
Yeah. Yeah.
Kwa senti 70 kwa maili, kwa hizi maili nilizozitaja kama elfu 4,800.
4,800. Eh.
4,800 mara 70 cents, cheki yake ni dola 3,360.
Yeah.
Yaani umetoka Michigan, nikapita hapa makao makuu kwa ABM, napita zangu Texas, napita zangu New Mexico, Oklahoma, mpaka Arizona, mpaka California, Santa Fe.
Yeah. Yeah.
Jumatatu nashusha, nageuza, naenda zangu nyumbani. Ni maili 2,500 kutoka California mpaka nyumbani, masaa 40.
Yeah.
Kwa nikipiga hayo masaa, nikifika kule by maybe Wednesday au Thursday nafunga, mimi Ijumaa niko nyumbani, Halloween night na watoto wangu.
Yeah.
Nimeshapiga maili 4,500, karibia maili 5,000.
Yeah.
Kwa hiyo ukipiga mara senti 70, sababu hapa sipigi mahesabu kama owner.
Ni hiyo hapo.
Nikipiga hesabu kama owner ni the different story.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu huu mzigo peke yake umelipa dola 7,000 kwenda tu California.
Yeah.
Kwa hiyo nikitoa mafuta, nikitoa sijui permit, sijui nini nini nini, nabakiza kama dola 4,000 kwenda tu California. Kwa nikitoka kule California nikarudi tena nyumbani na dola 4,000 5,000, tayari nikitoa tu nani na kuwa nimegross dola 10,000 kwa wiki. Hiyo ni gross.
Yeah.
Kwa hiyo nikishatoa nani yote as a owner operator nabakia dola 7,000, 8,000, kishajilipa mwenyewe nabakia 7,000, 8,000 kwa wiki.
Yeah.
Sasa kwa dereva unalipwa senti 70, hausiki, mimi hausiki chochote.
Yani you are not responsible mafuta na nini.
I'm not responsible kwa mafuta si nini. Hiyo ni hela yako tu kavu ya kuendesha hizo mileage.
Yeah.
Watu waelewe kuwa owner operator na kuwa dereva wa kawaida.
Yeah.
Dereva wa kawaida unatengeneza regular money ambayo haina shida kama nilivyokuonyesha hiyo check.
Yeah.
Lakini owner operator sasa kuna vikolombwezo hivyo, mafuta na nini, jamaa pita.
Yeah. Yeah.
Umeelewa kaka? Kwa hiyo the more the mileage, the more the dereva ana make.
Nimekupata hapo. Ana make.
Sasa mimi kwa mfano.